Talk with Inno. Angekuwa mchezaji wa mpira tungemwita nahodha, yani mwongozaji, lakini huku kwetu tunamwita game changer. Ni nani aliyeamini kwenye uwezo wa wapiga picha wa kike? Ewa, mwamba huyu hapa Kikunizo Montage. Watoto wa mjini wanapenda kumuita Ginimbi, CEO wa Mashada Photo Point na Legend Barbershop. Kwenye Talk with Inno wiki hii tupo na Kikunizo.
Hello, mambo vipi? Hii ni Talk with Inno Podcast na leo nimepata nafasi ya kupiga story na brother lakini pia ni boss CEO kutoka hapa hapa Mbeya, Tanzania. Ukifika Mbeya ukiulizia Mashada Photo Point watakupeleka moja kwa moja kwa CEO anafahamika kama Kikunizo Montage. Leo niko naye kwenye Talk with Inno. Kuna vingi ambavyo utafunguka story, mambo mengi ambayo hujawahi kuyasikia sehemu yoyote, lakini leo utapata nafasi ya kuweza kuyasikia. Brother, karibu.
Shukran sana.
Mimi naomba nikusalimie shikamoo kaka.
Aya, marahaba.
Siku hizi kwa nini watu wengi hawapendi shikamoo?
Shikamoo za sasa hivi hazipo serious kama za zamani.
Yeah.
Yeah, unakuta wanasema watoto wa 2000. Wanakusalimia mchana lakini jioni shikamoo kwao haina maana sana.
Ipi nzuri sasa, akusalimie shikamoo ama upite akwambie brother ni aje afu umemzidi?
Nisalimie shikamoo kwa niaba ya watu waliopo pembeni. Naona ndio inakaa vizuri zaidi.
Ndio inakuwa inakaa inamzuka sana.
Yeah.
Brother, kwa sisi ambao tuko kwenye industry ya tulianza kuwatazama nyie tukiwa bado wadogo, tunaenda tunakuwa.
Yeah. Yes.
Lakini kuna watoto ambao wamezaliwa wameibuka tu ghafla, yani ni kama ukiwauliza tunaambia watoto wanakuzwa na mbolea, tunawaita watoto wa kwenye noti ya 2000, watoto 2004, 2005, sasa hivi wako on peak sana.
Yeah. Yes.
Kwa mtu anaweza akaa anasikia tu Mashada, anaingia pale anapiga picha, anatoka anaenda labda Legend kule ananyoa, lakini hamjui huyu CEO.
Yeah.
Natamani kwa ufupi hebu elezee ni nani, ametoka wapi, wamfahamu sasa, yani kupitia leo sasa wajue okay fine, yule mtu ambaye tunamuonaga ndo huyu huyu alipita hapa hapa na hapa.
Yeah. Yeah, mimi jina halisi naitwa Ziko.
Ziko.
Yes, hilo ndo jina ambalo nilipewa na wazazi wangu. Lakini kwenye jina la sanaa natumia Kikunizo. Yes, Kikunizo Montage. Nimesoma shule ya msingi Muungano.
Muungano, okay.
Yeah, iko Mbeya hapa hapa. Nimesoma sekondari ya Sangu.
Ndio.
Yes, form 5 na 6 nikaenda nikasoma Lindi sekondari.
Lindi sekondari, okay.
Yes, lakini chuo nimemaliza IFM degree.
Okay, same.
Yeah.
Okay. Degree ya nini hiyo?
Yes. Banking and Finance.
Banking and Finance.
Yes.
Sawa. Tuanzie hapo hapo. Kwanza nirudi nyuma kidogo.
Yeah.
Kuna uhusiano gani kati ya watu mashuhuri wengi kutoka Mbeya na kusoma shule ya Sangu?
Shule ya Sangu ndo ilikuwa shule mama kwa shule za wazazi. Yaani ndo ilikuwa shule kubwa na maarufu. Kwa hiyo watu wengi ambao hatukubahatika kufaulu kwenda kwenye shule za government kutoka la saba kwenda form 1, wengi tukawa tunasoma Sangu. Kwa hiyo kulikuwa kuna prestige fulani wakikuona unasoma Sangu kuliko shule zingine hizi za watu binafsi.
Okay.
Yeah.
Ukipiga story na brothers ambao wametuzidi, unakutana na mtu labda ni engineer, labda mtu ni daktari, mtu mwingine labda ni mwalimu, anakwambia, unaambia brother, napenda unachokifanya, anakwambia mimi sipendi kuwa engineer, sipendi kuwa mhasibu, nililazimishwa tu kutokana na familia yangu, labda baba yangu alikuwa hivi.
Yeah.
Ukaenda ukasoma 5 na 6. Kwanza tuanzie 5 na 6, ulisoma combination gani?
Nilisoma HGL.
HGL.
Yeah.
Then ukatoka ukaenda chuo ukaenda kusoma banking and finance.
Banking and Finance, yeah.
Ilikuwa ni choice yako wewe ama ni kutokana na watu wa kipindi hicho, labda wazazi walikuwa wanakuona wewe unatamani uje ufanye kazi fulani?
Selection ya kwanza nilikuwa napenda nisome da chuo kwa sababu tumezunguka sana mikoani kusoma na nini. Kwa hiyo kipindi hicho TCU ulikuwa unafanya selection ya vyuo vitatu ukiwa umemaliza form 6. Kwa hiyo chuo cha kwanza niliweka IFM, chuo cha pili Dodoma, chuo cha tatu niliweka Sauti Mwanza. Kwa hiyo kwenye IFM pale pia walikuwa wanakupa option ya kozi ambazo unataka ukasomee pale.
Ukasomea FM.
Kwa sababu mimi GP, nani division ambayo nilipata form 6 nilipata division 2. Kwa hiyo ilikuwa inaniruhusu kuwa na option nyingi.
Kwa hiyo nikachagua hiyo banking finance, bahati nzuri nilichokitaka ndo nilichokipata.
Mm. Ulichokipata.
Yeah, first selection na ndo hiyo hiyo walonipa.
Mm. Banking and finance.
Yes.
Kipindi cha chuo sasa mpo kule, akili mawazo ulikuwa unawaza nini? Yaani unajua kuna kile kipindi ambacho mko hostel, mmekaa vimbweta, ulikuwa unajiona ni huyu Ziko, tunamzungumzia Ziko, akitoka pale anaenda kuwa bank officer ama Ziko akitoka pale anaenda kuwa mjasiriamali?
Yeah. Yeah. Yeah, mimi unajua ukishakuwa chuo ni tofauti na maisha ya mtaani.
Mm.
Chuo bado unakuwa na akili ile, yani unakuwa blind.
Mm.
Hujui baada ya hapo nini kitatokea, lakini focus nyingi tunakuwa tunawaza kuajiriwa.
Mm. Mm.
Na mimi niliajiriwa, nilivyomaliza tu chuo nikaajiriwa shirika la bima linaitwa Britam.
Mm. Britam, okay, naifahamu.
Nimefanya pale, lakini kwa sababu hii industry ya production nilikuwa naifanya toka niko sangu sekondari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa baadaye niliona ni bora niache kazi ya kulipwa mshahara kwa mwezi nikajitegemea kwa kazi zangu binafsi.
Mm. Kipindi unaacha kazi, ile salari yako ile basic kabla hujakatwa katwa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Yeah. Nakumbuka tuliingia contract ilikuwa ni 1,200,000.
1,200,000.
Lakini wakishakatakata nilikuwa napata kama 700,000 hivi.
700,000 kwa kila mwezi.
Yeah. Kwa kila mwezi.
That time ulikuwa Mbeya, ulikuwa nje ya Mbeya?
Nilikuwa Dar, nikaomba nihamishiwe Mbeya.
Eh.
Huku ndo tamaa ya kuacha kazi ilipoanzia, kwa sababu nikawa busy na kazi.
Ah, okay.
Sasa unakuta umeitwa Tunduma mkafanye harusi, unakuta unakosa time, unakosana na bosi wiki hili na nini.
Mm. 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 Mm.
Alafu nikaona kule huo mshahara nausubiri kwa mwezi ni harusi moja tu naupata, afu na zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nikaona bora nifanye kazi zangu binafsi kuliko yes.
Mm. Mm. Familia yako, watu wako wa karibu, huyu sasa Ziko yuko ni mtu yuko anafanya kazi kwenye taasisi ya bima kubwa, wanakuona unatoka vizuri asubuhi, umechomekea, umevaa kiatu kizuri.
Yeah.
Watu wana familia, ndio imani za familia zetu.
Yeah.
Sasa Ziko anakuja anawaambia kwamba anaacha kazi, anaanza kupiga picha. Mapokeo ya ilikuwaje?
Wengi walipokea vibaya, hata ikiwepo mzee wangu. Kwanza alinilaumu, nakumbuka alinitamkia kauli moja kwamba sasa ulikuwa na haja gani ya kusoma?
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Unaingia kwenye picha, kuna mpiga picha sijui sorry, kuna tulikuwepo mtaani.
Mm. Mm.
Ameanza kupiga picha way back sana, anaitwa Jose.
Mm.
Ni hana maendeleo, yani hana movement yoyote. Kwa akaonyesha mfano.
Mm.
Sasa wewe unataka uwe kama Jose?
Wale wanaobeba na vibegi na baskeli.
Yes, yeah. Ana kabaiskeli. Ameanza kunipiga picha mimi nikiwa mdogo, alikuwa anatupiga picha za familia na nini.
Eh,
Kwa hiyo unataka uwe kama Jose?
eh, eh, eh.
Umeona? Lakini nimekuja kuwa prove wrong baadaye.
Mm.
Lakini mwanzo ulikuwa utata na nini. Yaani mimi cheti changu kipo tu ndani, hata sijawahi kitumia. Wala hata sijawahi kuomba tena nafasi ya kazi.
Unakiangalia tu. Okay.
Hiyo kazi yenyewe ya Britam ni mwanangu tu aliniunganishia.
Mm, mm,
Kwa sababu zilivyotoka tu yeye alikuwa anafanya kazi pale.
mm,
Kwa hiyo akanishtua, njoo kuna nafasi na nini.
mm,
Kwa hata interview ilikuwa easy.
mm. Okay.
Yeah.
Sawa, tutoke hapo kwenye sasa umeacha kazi, lawama umezipata, umeingia kwenye game ya kupiga picha.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa mwaka gani na kipindi hicho game ilikuwaje?
Mimi way back nilikuwa na studio ya audio ya kurekodi ambayo ilikuwa inaitwa Mashada Inc.
Mm. Mashada Inc nimeisikia hiyo.
Yes, kwa hiyo kuswitch kutoka kwenye audio kwenda video ilikuwa ni easy kwa sababu kabla ya kuingia kwenye wedding mimi nilikuwa nafanya music video.
Mm. Mm. Okay.
Yes. Kwa nilivyomaliza tu chuo, yes.
Mm.
Mzee wangu nakumbuka alinipa mtaji.
Mm.
Alinipa kama 2,200,000 hivi, siwezi kuja kuisahau. Alafu nikawa natafuta kamera, kwa naulizia Adam Juma anatumia kamera gani?
200,200,000. Mm. Kamera gani? Adam Juma kipindi hicho.
Yes, nikaambiwa anatumia Nikon 5200, ilikuwa 5200 hivi kama sikosei.
Eh. 5200. Eh.
Baadaye jamaa akaniambia hapana, yule anatumia 5D Mark 3.
Eh.
Nikaulizia ipi nzuri, wakaniambia nenda kanunue hiyo 5D Mark 3.
5D Mark 3.
Kwa hiyo tukaanza kuhangaika da na rafiki yangu mmoja anaitwa Friday.
Mm.
F2K.
Mm.
Sasa kituko kilichotokea sije kusahau, sisi tukauziwa kamera moja inaitwa Canon D550.
Uh-huh.
Ndo tukaambiwa hiyo ndo Mark 3.
Ndo Mark 3.
Kwa hiyo tulinunua kwa imani, tunawaambia watu huku bana na 5D Mark 3.
Mm.
Kwa mtu akitaka kukodi, akupigia simu nataka kamera, naambia na 5D Mark 3 afu nampelekea ile. Kwa hiyo ikawa kituko. Siku nilivyokuja kuonyeshwa Mark 3 yenyewe.
Wakachanganyikiwa. Ilipita muda gani?
Ilipita kama miezi 6 hivi ndo kuja kujua kwamba ile nilouziwa haikuwa yenyewe.
Ai,
Lakini huwezi kuamini ile ndo iliyonitengeneza mimi mpaka sasa hivi.
kwa wakatapeliwa. Okay.
Yeah. Na ipo hiyo kamera ipo mpaka leo.
Kwa hiyo wengine waliwatapeli.
Huyo jamaa of course hakuwa tapeli kwa sababu yeye ndo alionifundisha hata production kupitia ile ile, akamwambia nunueni kamera nitawafundisha kuedit.
Mm. Mm. Mm.
Tukawa tunajifunza kuedit na nini hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kuswitch kutoka kwenye music video kwenda kwenye issue za wedding tulianza 2018.
Mm. 18, okay.
Yeah.
Sawa.
Ndo tukaanza kufanya wedding serious.
Mm. 2018 sasa umeingia rasmi kwenye wedding. Kipindi hicho game ilikuwaje? Maana kuna watu najua walikuwepo, kuna wale wakongwe ambao unajua kuna wakongwe wanajipa ukongwe lakini kazi zao ndo hivyo.
Yeah.
Game ilikuwaje kwa ujumla?
Yeah.
Ulikuta mazingira gani kwenye harusi? Vitu gani ulikutana navyo na ilikutumia muda gani kuweza kuwabadilisha watu mindset kutoka kule sasa kuja kwenye huku?
Yes. Kwanza game ilikuwa ngumu sana kwa sababu mfumo ambao ulikuwa unatumika zamani kufanya wedding ni tofauti na mfumo ambao sisi tulikuwa tunautumia. Sisi tulikuwa tunatumia kamera za DSLR, hizi digital camera ambazo wao kwa walikuwa waamini kama zinaweza kufanya video, walikuwa wanasema hizi ni kamera za picha tu.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa hiyo kwenye vikao ukienda wapi wanasema hao wanatumia kamera kadogo.
Kadogo.
Kwa hiyo mpaka wakuone una kamera lile kubwa ndo wanaamini wewe una shoot.
Mm. Una nani?
Yes.
Una shoot eh.
Kwa hiyo tulichokuwa nakifanya, tulikuwa na kamera kubwa lile la Boshen.
Mm.
Huwa aliwaki, alifanyi chochote. Kwa hiyo mimi nikisimama hapa na shoot, mwenzangu anakaa pembeni ana shoot naye.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ili tu kuwapa imani kwamba inao washuti ni hii. Kwa hiyo sisi tunaambia unaangalia hapa dakika kidogo na huku kidogo.
Ni kubwa. Mm.
Kumbe huku kwenye kidogo ndo kunako shoot.
Mm. Ndio kunako shoot.
Kwa hiyo baadaye tukaanza kuswitch, tukataka tuforce sasa hizi DSLR pia ziwe zinarusha live, lakini teknolojia ilikuwa bado haijaanza hizi mambo ya wireless na nini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tukawa tunatumia waya, yani una force umeshika waya, ukikaa sehemu moja unakaa sehemu hiyo hiyo tu hauhami.
Mm. Mm.
Yeah.
Turudi kwenye Mashada Inc.
Yeah.
Hii ambayo ulikuwa unafanya audio recording.
Yes.
Nataka uniambie idea ilitoka wapi na nyimbo za mwanzoni ambazo mlianza kufanya na wasanii. Sasa unajua kama ni studio lazima ilikuwa na wasanii wake.
Yeah.
Wasanii wake ambao uliwahi kukaa nao ukawamiliki ulikuwa ni nani na nani?
Okay, way back wakati tunafanya audio tulikuwa na wasanii wengi ambao ndo wana majina makubwa Tanzania.
Mm.
Yes, mimi kama producer tulikuwa na Rayvanny kwenye lebo yangu.
Yeah. Okay.
Yes, walikuwepo wakina hizo business.
Hizo, okay.
Yes. Yaani wasanii wengi sana.
Mm.
Yaani wasanii wengi, yaani hakuna msanii mkubwa ambaye unamsikia yuko da hajapitia, kama yani ni mzao wa Mbeya hajapitia Mashada.
Mm. Ndio hajapita Mashada.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kuna video fulani niliiona Rayvanny alikuwa anaimba, nadhani ilikuwa ni mjini kule, sio ni Pamos ya alikuwa anaimba.
Yes, Pamos, yeah.
Okay.
Yeah.
Hao wasanii ambao wamepita kwenye Mashada Inc.
Yeah. Yeah.
Kuna kina Izo, kina Rayvanny, wasanii wakubwa.
Yeah.
Kuna wakati baada ya kuwa kufika kuinuka kuja kusimama wakatoa recognition yoyote kwamba brother kwa kipindi fulani aliwahi kutusupport?
Ah, no. Unajua lazima tuongee ukweli, tusipepese macho.
Mm. Mm.
Yaani mwanadamu akishatoka anatengeneza marafiki wapya.
Mm.
Wala siwezi kuwalaumu wala nini.
Mm.
Siwezi kusema mimi peke yangu ndo nilifanya effort yeye akafika pale.
Yeah, okay.
Ila yeye moyoni anaweza akakumbuka fulani fulani na fulani.
Mm.
Unaweza akafanyiwa interview Rayvanny akamtaja Babu Tale.
Mm.
Kwa sababu Babu Tale ndo mtu aliyemchukua, labda alimuona akampeleka Clouds.
Mm.
Lakini kabla ya kumpeleka kule kuna watu ambao tulimtengeneza huko.
Sasa sijui appreciation yake inaanzia wapi.
Wapi?
Na mimi nikisema ni mention watu walionisogeza hapo nakuta ni wengi.
Okay. Na Mashada Inc, natamani uniambie video ya kwanza kushoot ilikuwa ni wimbo gani?
Yeah.
Mazingira yake. Tupe story fupi.
Video ya kwanza tulivyonunua tu kamera tulishoot video ya dada mmoja anaitwa Amichiba.
Ami Michiba sio yuko wapi siku hizi?
Yeah. Sasa hivi nilisikia anaimba bendi, sijui yuko sehemu gani. Da. Yes. Walikuwa na dada mmoja anaitwa Naili.
Nailia wote okay.
Yeah. Kwa wale wote walikuwa lebo, na video ya tatu ndio ilikuwa ya Rayvanny inaitwa Fungua. Kwa hiyo tulizifanya video tatu ndani ya siku tatu.
Fungua. Mazingira yalikuwaje?
Mazingira yalikuwa magumu kwa sababu kipindi hicho tulikuwa hatuna usafiri. Kwa hiyo maana yake tunatembea kwa mguu kutoka hapa mpaka town. Yaani video zote tuliamini maeneo ya mjini mjini kule ndo mazuri, gorofa lionekana na nini.
Ndo mazuri.
Kwa hiyo ile crew ambayo tulikuwa nayo tunaangalia bana, huyu kavaa shati hili hemu mpe lei avae yae.
Mnabadilishana props pale.
Kwa sababu kipindi hicho huwezi kwenda kwenye duka la nguo wakakupa nguo kama sasa hivi wanavyofanya alafu zirudishe. Kwa hiyo tunaangalia huyu kavaa shati ili mpe suruali, hivyo hivyo video inaisha. Tukiona nguo haikufiti maana yake tunaangalia shoti za kukaa. Labda umevaa oversize inabidi ukae sasa.
Nina story ya dada mmoja alikuwa ni vixen kwenye moja kati ya video ambazo mmeshoot. Yeah, nitakusimulia off air. Hizo video unazo?
Video ninazo baadhi. Ya, kwa sababu zamani wakati tunafanya video hata YouTube ilikuwa bado haiko popular. Kwa video nyingi yani kuna library moja ndio tulikuwa tunaitegemea iko sehemu moja hivi wanakuita Makunguru kule.
Makunguru.
Yes, kuna dogo mmoja ndio tulikuwa tunaenda kuzihifadhi pale kwa sababu yule ndio alikuwa anatusambazia video. Ukienda kuweka na nyimbo kwenye simu anakupa kama bonus. Kwa hiyo utajiongeza huko huko utaikuta video.
Ah, okay. Ndio mlikuwa mnasambaza kwa staili hiyo pale.
Yeah, ndio tulikuwa tunasambaza kwa staili hiyo ya. Sababu ndio ilikuwa library kubwa kwa Mbeya.
Sawa. Tutoke huko kwenye Mashada Inc tuje kwenye Mashada Photo Point.
Photo Point, yeah.
Mmeanza 2018. Mmeanza 2018.
Yeah.
Upinzani gani mlikutana nao kwa watu ambao mliokuta kwenye game ambao tayari wao walikuwa wameshajiimarishia ile mizizi?
Upinzani ulikuwa mkubwa kwanza kwenye trust ya kutokana na aina ya miili yetu ilivyokuwa. Sisi tumekuja kwenye game tulikuta wazee ndio wanafanya hizi kazi. Kwa hiyo wanaamini hawa wazee ndio wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kilichokuja kutusaidia generation yetu sisi ambao watu tumesoma nao ndio miaka ambayo wengi walianza kuoa. Umeona? Kwa hiyo wakaanza kutuamini sisi tuwafanyie kazi. Kwa kuwafanyia kazi wale ndio kazi zikawa zinaonekana, tukapata njia ya kupita mpaka sasa hivi ni kwamba kibao kimegeuka, wazee ndio wana haso kupata kazi kupindua kwa vijana. Kwa kila kitu kina muda wake, nadhani muda wao Mungu aliwapangia ulikuwa umefika, ndio maana game imebadilika.
Mkakutana na upinzani kutoka kwa wazee.
Yeah.
Yanasemwa mengi kwenye industry hapa, kuna ma MC, kuna nyie ma photographers, watu wa mapambo, watu wote ambao wanadeal na issue za sherehe, wa decoration ni nini. Issue ya ushirikina imekaaje na vipi mliwahi kukutana nayo katika kupambania hizo kipindi wakati nyinyi mna penetrate sasa kuweza kuchomoka?
Yeah. Mimi kwa upande wangu naamini kama ni story tu, wala hazina ukweli wowote. Kwa sababu ushirikina unakusaidia kupata kazi how? Mimi nadhani kazi tu ikiwa nzuri unapita tu. Yeah, utapata watu watakupambania, utapita, lakini issue ya ushirikina sidhani.
Lakini wapo watu ambao wanasema kuna ushirikina. Yule analoga sana yule.
Hapana, hapana. Walioshindwa, wenye fikra ndogo walioshindwa ndo wanasema hivyo.
Okay.
Lakini ukifanya investment always hela inaenda kwa mwenye hela. Yeah.
Sawa, tutoke sasa tuelezee mmetoka pale kwenye kufeki kamera moja kubwa kingine kadogo. Ni kiasi gani cha fedha ambacho ulikipata kwenye harusi pap kikabadilisha mfumo kidogo wa production ambao ulikuwa unapata?
Yeah.
Ilikuwa ni kiasi gani hicho ambacho kilibadilisha kabisa kidogo hapo kikatu push?
Mimi nakumbuka harusi ya kwanza kushuti ni shuti kwa 200,000.
200,000 ile, yani sio unaizungumzia hii.
200,000.
Yani sasa hivi tukiconvert maana yake ni kama 1,200,000.
Mm. Mm.
Maana yake ilikuwa ni hela nyingi.
Mm.
Ile kidogo ndo ilinitengenezea connection.
Mm.
Lakini niliwahi kufanya kazi moja ya album ya kwaya ambayo na yenyewe tulienda kwa mtindo huo wa kamera mbili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu tulivyoenda, alioniunganisha ni mwalimu wa kwaya ambaye tunafahamiana.
Mm.
Sasa wakati tunawapanga na nini wanajipanga, tumetoa kamera, tukakuta wanakwaya wanakaa kikundi kikundi.
Mm. Mm.
Kwamba ina maana hiyo ndio kamera ya kushutia.
Mm. Mm.
Bahati nzuri nilikuwa na mentality ile ile ya kwenye wedding huku.
Mm.
Tukachukua kamera yetu ya Boshen ile tukaiweka kwenye stendi, dogo akakaa pembeni akashoot.
Mm.
Kwa mpaka tumemaliza album wakaisifia sana quality ya ile video, kwa sababu mimi nilikuwa na lens moja, zoom lens.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa mbali.
Mm. Mm. No.
Navuta yani napiga shoti nzuri kwa ile naamini nililipwa 800,000.
Mm. 800,000.
Ile ndio ilikuwa hela kubwa yani ambayo kidogo ilinisogeza, kwa sababu nikanunua baadhi ya vitu kama reflector na nini kupitia hiyo hiyo hela.
Mm. Okay. Feeling ya kupata hiyo 800,000 sasa pap umeingiziwa mzigo. Ulijisikiaje hiyo siku?
Kwanza kituko ni kwamba yule aliniuliza, mwalimu, album unashutia bei gani?
Mm. Mm.
Nikawa naogopa kutaja bei.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nauliza uliza nani watu yani ambao wametangulia hawanipi majibu mazuri.
Mm. Mm.
Ni vile tu the way watu walivyokuja, we waambie bei yoyote. Kwa mimi nikasema nikitaja bei kubwa naweza nikawapoteza.
Mm. Mm. Mm.
Bora nitaje bei ambayo mimi nitalizika. Nikaambia kushuti album 350,000.
Mm. Mm. Mm.
Mwalimu akashtuka.
Mm.
Akaambia wewe umetaja hela ndogo sana. Sisi watu wanatoka Gadaa tuliandaa bajeti ya 1,500,000.
Mm. Ah.
Umeelewa?
Mm.
Sasa wewe utakuwa comfortable hiyo 350,000?
Ah.
Nikamwambia nakusikiza wewe. Akaniambia sasa hii ya juu mimi nachukua.
Ah. Mm.
Wewe nakupa 800,000.
Ah, kwa kama amepata kinani cha juu.
Amepata ya juu yote ile mpaka, kwa sababu kanisa lilitoa 1,500,000. Akamwambia ila kanisa wakuuliza umeshutia shilingi ngapi, waambie 1,150,000.
Mm.
Mimi nitaipambania hii kazi uifanye. Hata ikiwa na makosa mimi ndo najua namna ya kufikia, kwa sababu mimi ndo mwenye hii kwaya. Kwa ndo issue ikawa hivyo.
Sawa. Mashada imekuwa kampuni kubwa, ikaanza kuajiri wafanyakazi, na kwa ninavyoona mimi, sijajua kama nitakuwa niko sahihi, utanisahihisha.
Yeah.
Naweza nikasema Mashada ndio ilikuwa labda kwa mimi ninavyoona kampuni ya kwanza labda kwa Mbeya inayofanya photographer kuwatumia wapiga picha wa kike.
Kike, yeah.
Yeah. Kama niko sahihi utaniambia ndio.
Uko sahihi.
Nashukuru. Ugumu na urahisi wa kufanya kazi na photographer wa kike uko wapi?
Yeah, ugumu upo kwa sababu mimi ndo niliwafuata kuwashawishi
Mm. Mm.
kwamba unajua mwanamke kujiengage kwenye kazi ambazo zimezoeleka kama za kiume unahitaji ushawishi mkubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ugumu ulikuwa ni wao kuamini kama wanaweza kufanya hicho kitu.
Mm. Mm.
Lakini cha pili ni walikuwa wanaona kama ni kazi ya aibu, umeona?
Mm. Mm.
Lakini baadaye walivyozoea, nilivyowapa point kwamba bana, mimi target yangu nipate DJ wa kike, nipate photographer wa kike na videographer wa kike watatu.
Mm. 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 Mm.
Hizi kitchen party hizi zinahusisha wanawake tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka kubadilisha kitu fulani. Yaani watu wakiongelea kitchen party waniongelee mimi.
Mm.
Umeelewa? Tusiwe na mvulana mle, tuwe na DJ kutoka Mashada wa kike anapiga mziki.
Mm. Mm.
Kwa sababu vitu vya kitchen party vinahusu wanawake.
Wanawake.
Kwa hiyo niliingia kwenye industry hiyo na nilipata kitchen party nyingi sana.
Mm.
Na ndo ambazo zikawa zinanitengeneza mimi na kwenye send off.
Mm.
Yes, mkifanya kazi huku vizuri na unapata na kazi nyingine pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimefanya hivyo na kampuni zingine mpaka zikaanza kuiga, zinatumia photographer wa kike, wanawatoa vijijini wanawaleta hivyo.
Huyu. Mm. Mm. Okay. Sawa, unafanya kazi na vijana ambao ni wadogo sana.
Yeah.
Changamoto mojawapo ambayo wapiga picha wengi wanakuwa nadhani watu wengi wanakuwa wanailalamikia ni ile issue ya kusema kwamba Unapewa kazi lakini kuitoa kazi kwa wakati. Unafanya kazi na vijana ambao ni wadogo, wa kike kwa wa kiume. Uona yendo vipi hiyo situation kwamba umepokea kazi, wewe ndo boss, umeona? By the time wakija kukudai kazi na kudai wewe direct.
Yeah.
Unaendo vipi hiyo situation kwamba kazi imetoka na umepata kazi na itoke kwa wakati?
Mimi kila kijana atakayefanya kazi ndo atakayehusika kuedit. Yeah, kwa tunafanya shift. Kama leo kuna kazi wamefanya hawa, wanaanza, wanaoingia kesho ni wengine. Maana yake wewe huu muda ambao uingie kazini inatakiwa kazi yako imalize. Na ili upate kazi nyingine inatakiwa ile kazi uwe umeimaliza.
Muhimu.
Ndo tunaenda vizuri. Otherwise kuwe na kazi mfululizo ambazo kikawaida maana yake ratiba inakuwa imewabana. Lakini ukienda kwa hivyo kazi una deliver on time, mtu ndani ya siku 7 tayari mshampa hela yake. Tofauti na zamani kazi ilikuwa ni zaidi ya miezi 6 mpaka 8. Yaani unasahau kabisa kama ulivaaje, ulifanya nini.
Wow.
Yeah. Lakini teknolojia sasa hivi imetusaidia kufanya kazi kwa uharaka zaidi.
Sawa, tutoke kwenye kupiga picha, tutarudi, tutakuwa tunaenda tunarudi. Ikaja idea ya Kubwa Kuliko.
Yeah.
Yakazungumzwa mengi, of course kila mtu anazungumza la kwake. Hebu tuzungumzie hii Kubwa Kuliko, idea mpaka kusimama pale ilitoka wapi?
Yeah. Idea ilianza, unajua Mbeya kuna vivutio vingi vya utalii. Sasa idea ilianzaga kipindi cha corona. Kipindi cha corona walikuwa wamefungia watu kufanya matukio, yani mikusanyiko ya harusi na nini. Sasa siku moja tulikuwa na washikaji wakina Future. Yes, tulikuwa tupo Kabwe pale tunapiga piga story. Ndio hiyo siku ambayo Magufuli alikuwa bungeni akatangaza kuziachia shughuli zote. Umeona kwamba masuala ya mikusanyiko na nini yaendelee. Kwa hiyo hiyo siku tukapanga na washikaji kwamba bana, kwa nini Jumapili tusipandishe juu?
Juu.
Yeah. Kwa hiyo tukawashtua washikaji kama 10 hivi wenye magari. Alafu kila gari ibebe watu. Umeona? Kwa hiyo tukatangaza, nakumbuka tukakutana pale Mwanjelwa hiyo first time tukapandisha. Tulivyopandisha kule tumekaa, njaa zikaanza kutuuma. Hatujabeba chochote kwenye nani. Kwa hiyo tukamtuma mshikaji mmoja alikuwa na Alteza arudi mpaka nani sehemu moja hivi panaitwa Rwanjiro.
Njiro.
Akanunue chips. Jamaa akaenda akanunua chips kama za 20,000. Yaani zimefika tu pale hata dakika 2 haijaisha zimeisha.
Haijaisha. Zimeisha.
Kwa hiyo pale ndo nikapata wazo hivi, kwa nini siku tuje na jiko letu tukawa tunajichomea nyama? Umeona? Wakati tuko njiani nikamwambia Future, nikamwambia mimi nina wazo. Nataka tutengeneze kitu, yani tusiishie kuja sisi tu. Umeona? Kupitia hizi changamoto tulizokuja hatujaja na msosi, kwa nini next time tusialike tu watu, twendeni tukalebata na nini? Alafu isiwe na kiingilio.
Iwe bure.
Sisi tutafute wale watu vendors watakaofanya biashara pale ndo watulipe sisi. Yeah, kwa nakumbuka mtu wa kwanza tulimfuata kumapproach alikuwa Msati, jamaa mmoja alikuwa anauza chips Mzumbe.
Mzumbe pale.
Tukamfuata tukampa idea akakubali. Naye tukamwambia hatutokuchaji chochote kwa sababu tunataka kufanya trial. Na dada mwingine huko Mzumbe pale pale anauza vinywaji, tukamwambia uje uuze vinywaji. Ndo season ya kwanza ikaanza.
Kwanza.
Na jina nililitoa mimi mwenyewe. Nikaambia unajua tuwe na jina unique ambalo kwa sababu tours ni nyingi, tukiwa tunabadilisha badilisha jina maana yake watu mnawayumbisha.
Bwana tunawachanganya.
Wakina MC fulani walienda kule, watu wa Chunya washaienda kule na nini. Kwa hiyo nikaambia sisi event yetu iwe kubwa kuliko, yani kubwa kuliko event zote zinafanyika.
Zote ambazo zimefanyika
Kwa hiyo hata wakija wale watakuwa na jina lao, watu wataisubiri ya kwetu ambao ndo kubwa kuliko.
ya kwetu.
Kwa hiyo idea ikaanza hapo, tukaanza na hiyo season 1, season 1 na yenyewe ikawa na mwitikio mdogo kama ilivyo kawaida kwenye my events kama una introduce. Lakini changamoto ikarudi vile vile.
Unakuwa
Wakina Msati chips walileta kidogo.
Yes, walikuwa dada mmoja anaitwa Macrin.
Mm. Okay.
Tulimpa tenda ya kuchoma nyama, naye ilibidi amtume bodaboda afate mpaka Mbeya nyama.
Mm. Nyama.
Wakati bodaboda anakuja na nyama anapishana na sisi Isengo nani Mwansekwa ndo tunarudi.
Mm. Ai, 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 ai.
Umeona, kwa sababu amechelewa, kwa tayari kaingia loss.
Amechelewa, muda ulikuwa umeshaenda.
Mpaka sasa hivi season mnazoziona ni kwamba tayari tulizi fix zile changamoto na event inaenda vizuri.
Mm. Mm. Kuna mtu anaweza akauliza, hivi Kiku pale na faida inapatikana?
Faida.
Mm.
Faida tunapata.
Eh, eh.
Siwezi kuficha. Unajua kama upo kwenye industry, yani sponsor wanapenda sana event za nje.
Mm. Mm. Yeah.
Cha kwanza, kwa sababu wanaamini kinawafikia watu wengi.
Yeah. Mm.
Cha pili, wanapenda event ambazo hazina kiingilio.
Mm.
Yes. Kwa hiyo sisi faida tunayoipata ni kwa sponsor.
Mm.
Yaani huwezi kuamini show yetu ya Kubwa Kuliko yoyote ile ni zero budget.
Mm.
Sijai kutoa mimi hata 50,000 mfukoni.
Mm.
Maana yake nikitoa lazima ni replace.
Ah, lazima replace, yeah, okay.
Yes, kupitia hao sponsor. Kwa sababu event tayari mmeitangaza, unakuta tukisha announce tarehe tu, wao ndo wanaanza kupiga simu, haya mwaka huu mimi sikosi.
Mm.
Kwa hiyo tunachukua hela kwa wale vendors wa kuuza chakula, tunachukua kwa wale sponsor ambao wanajitangaza, tunachukua kwa mdhamini mkuu
Mm. Mm.
ambao ni Tanzania Breweries ambao tumesaini nao mkataba sasa hivi wa moja kwa moja.
Mm. Mkataba moja kwa moja.
Yes, tofauti na zamani tulikuwa tunaenda tumepeleka huku mara huku.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa mdhamini mkuu atakuwa.
Sawa, tumeona umetoka kwenye Kubwa Kuliko, tumeona Legend pale, Barber Shop, tumeona kuna Nails.
Yeah.
Kwa nini Barber Shop? Umetoka kwenye, kwa nini ukaamua Barber Shop na si kitu kingine?
Idea ya kwanza kwenye barber shop ilianza kwa sababu mimi industry yangu nilikuwa nawafanyia sana connection maharusi kwenye saluni za watu.
Mm. Mm.
Bana, tunataka saluni ya kunyoa, mimi nawapeleka kwenye saluni za watu.
Mm.
Nikagundua kwamba kuna kiasi kikubwa sana nakipeleka, alafu kwa nini wakati nataka kuswitch kwenye biashara nyingine nisiwe na biashara ambayo ina relate kidogo na kwangu, ili ninapopata maharusi nawaambia kabisa na saluni na hichi kitu, kwa huku nitawafanyia discount hivyo.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo idea ilianza hivyo.
Sawa. Kila mtu ambaye yuko kwenye industry, kuna changamoto moja kubwa alikutana nayo, hadi kusahau.
Yeah.
Kwenye industry yako, CEO sasa unamiliki vifaa vya production nini? Hebu niambie ni changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo ambayo ulisema siku ile hata ukikaa mwenyewe unasema hapa kweli wanangu nilikutana na changamoto.
Changamoto kubwa niliwahi kutana nayo, kuna siku tulienda kufanya video Songwe huko.
Mm. Mm.
Yes, tumefika kule, tumefanya fanya video, kumbe lile eneo bana ni eneo la jeshi.
Mm. Ah, yeah.
Umeona? Jamaa wakaja pale wakatuchukua, wakapakia kamera, wakapakia wale mamodo walivyovaa hivyo hivyo, tukawa tumeondoka.
Mm. Magwanda. Mm. Mm.
Hatuelewi yani wanatupeleka wapi.
Nenda.
Wakatupeleka kwenye lijumba limoja hivi. Sasa hilo lijumba yani mbona kama yani hatuelewi, sio kambini, sio wapi na nini, na of course walikuwa wamevaa gwanda kabisa zile za nini.
Mm. Mm.
Kwa baadaye pale jamaa wakaanza kutubagua, yani wanaume kaeni huku, mabinti kaeni huku.
Wanawake kaeni. Kaeni.
Kumbe wanajeshi tayari na wenyewe washaingia tamaa, wanawataka wale mabinti.
Ah, ah. Wale mabinti.
Kwa sasa sisi na maana pona pona yetu ni wale mabinti kuzungumza nao kwamba bana, nyie mkitoka kazini na nini tuchekini sisi fresh.
Mm. Mm. Fresh. Eh.
Ndio kutuachia, lakini tulikuwa kwenye tempa kubwa sana kwa sababu kamera ndo nilikuwa naitegemea hiyo hiyo.
Ilikuwa moja.
Alafu kisha yani unajua mentality iliyoundwa kuhusu wanajeshi sisi kwenye jamii yetu, yani watu ambao nawaogopa sana.
Mm. Hiyo tunaelewa. Mm.
Ya, kwa hilo ni tukio ambalo linanikumbushaga mbali.
Sawa brother. Upo kwenye game muda mrefu Mbeya.
Yeah.
Yaani tunaweza tukasema kwenye industry ya Mbeya burudani wewe unaifahamu vizuri kuanzia maredio, wanamuziki, picha nini. Unahisi Mbeya tunakwama wapi?
Kwenye upande wa
Kwenye issue za, yani kwenye sekta nzima ya burudani, kwa sababu unakutana na watu, mimi na mimi nipate watu ambao tu nipo kwenye kuna ka industry tunahangaika nako.
Okay. Yes.
Kuna changamoto ambazo tunakutana nazo kwa hivi ambavyo unaona unasikia huku hivi huku hivi, unahisi.
Sisi Action. Huwezi kuamini Mbeya nzima hakuna mtu anaweza kumiliki red camera. Yeah, is Black Magic. Umeona? Kamera expensive ambayo inaanzia milioni 30 na kwenda mbele. Kwa sababu anajua litani yake haiwezi Yes, haiwezi kuwa kubwa wala yani atakuwa anafanya tu kufurahisha genge.
Kuwa kubwa.
Kwa hiyo iko hivyo hata kwenye radio pia huwezi kukuta redio ambayo inaweza kavuka mikoa miwili mitatu ambayo inatokea kwetu sisi.
Mitatu inatokea kwetu ya sure.
Hiyo ni issue ya investment. Umefika tu Mbalizi kidogo redio ishaanza kukoroma.
Nakata.
Kwa hiyo mimi nadhani tu ni uelewa wa watu kuanza kuinvest.
So, Blaza, namaliza na maswali mawili ya mwisho.
Yeah.
Ushawahi unapenda kuwa mwana, ushawahi kutamani siku kuja kuwa mwanasiasa, labda kuja kugombea ubunge, kufanya nini?
Mimi naogopa sana.
Kwa nini unaogopa siasa?
Wanasema ukitaka watu ujue kama wanakujua vizuri au wana siri zako, we gombea tu. Halafu ndo utajua. Sasa mimi ni low temper. Yaani ukishanipiga jiwe alafu nikaonekana kama lina kaukweli fulani, naweza nikaja tukapigana alafu nikaharibu sifa ya kugombea. Yeah, kwa hiyo mimi naonaga bora nikae hivi.
Okay.
Kama unalo kaa nalo hivyo hivyo, jiamini hivyo ya.
Usiniambie. Okay.
Usiniambie.
Sawa.
Yeah.
Okay, mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Yanga Afrika.
Yeah, kindaki ndaki.
Hivi Yanga ikifungwa unakuwa kwenye hali gani?
Mimi nakuwa kwenye hali mbaya sana. Yeah, na Yanga ikishinda yani nakuwaga na furaha mno.
Okay.
Yeah, yani mimi furaha yangu ni mbili. Simba afungwe, Yanga ashinde.
Yanga ashinde. Brother Keko, tumepiga story nyingi sana, tunatamani kumaliza na hili la mwisho, familia wajue ni tunafahamu ni baba.
Yes.
Tunatamani kujua baba watoto wangapi, kama una kitu kingine chochote cha kumaliza na vijana ambao wanaingia kwenye industry itakuwa poa.
Yeah.
Mimi nitakuwa nimeshukuru sana kwa muda wako.
Mimi ni baba wa watoto wawili.
Ndio.
Yes. Lakini kuna mwingine mmoja nilizaa wakati kabla sijaoa.
Okay.
Yes. Wakati nipo chuo kuna binti nilikuwa naye. Sasa sijui tutamhesabia naye.
Lazima tumhesabie watatu.
Yes, basi watatu.
Baba watoto watatu.
Yeah.
Okay, sawa. La mwisho la kumaliza na vijana ambao wanaingia kwenye industry nzima burudani kwa Mbeya. Sasa sisi wengine ambao bado hatujafika, tunaanza, bado hatujasimama, cha kutushauri.
Yeah. Yeah. Cha kushauri kwanza ni kupenda unachokifanya. Yaani hicho ndo cha kwanza. Ukishapenda unachokifanya, kila kitu kitaenda vizuri. Alafu industry inahitaji muda. Yaani wakati wewe unaona mbona na hustle, nafanya recording, nafanya interviews lakini sitoki. Wakati huo huo muda unakata tamaa ndo unampa nafasi ya mtu mwingine aweze kukava hiyo nafasi akaonekana akapita.
Aweze kuinuka.
Sio kila mtu lazima awe boss. Kuna mtu mwingine anafanya vizuri akiwa chini ya mtu.
Chini ya mtu, yeah, okay.
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo usiseme tu mimi mwenyewe nataka nifungue production yangu na nini. Unakuta ukienda kufungua production yako management tu itakushinda.
Da.
Lakini ukikaa huku uko chini ya mtu unafanya vizuri, unaenda proper, maisha yanaenda.
Unafanya vile. Okay.
Ya, kwa hiyo ni kuamini unachokifanya. Muda utafika tu watu watakuona kesho BBC.
Inshallah. Si kila mtu lazima awe bosi. Unaweza ukawa chini ya mtu na ukafanya vizuri zaidi. Maneno kutoka kwake Kikunizo Montage. Nimepata nafasi ya kupiga naye story, tumefahamu vitu vingi. Ametushauri kama vijana ambao tunakuja kwenye industry ni kitu gani cha kuweza kufanya. Eh bana, asanteni sana. Ilikuwa ni wakati mzuri, tumeweza kupiga nao story, tumezungumza naye vizuri.
Lakini shukrani pia ziwafikie kwao Green Oasis, wametupa nafasi ya kuweza kuenjoy sehemu hii hapa. Kama uko Mbeya, uko nje ya Mbeya, una mgeni anataka kufika Mbeya, basi mwelekeze kwamba Green Oasis kuna apartment nzuri ataweza kukaa kwa kutulia na kuenjoy kabisa. Production imefanywa na 4K Studio, wanafanya tunang'aa, tunaonekana safi kabisa. Sasa hivi kama uko Mbeya, mwanadada unahitaji kutengeneza kucha, mwanakaka unahitaji kufanywa scrub, kunyolewa vizuri, kufanywa massage kuanzia half na full body massage. Pita pale Legend Barber Shop, wanapatikana Soweto, barabara inayoenda Thousand Island. Mimi nikushukuru sana, naitwa Inno. Usikose kuungana nami wakati mwingine. Ni follow pia kwenye Instagram page yangu @InnoPretender. Asante.